Tuelezee hii Cheketua.
Hii Cheketua ni project yetu. Project ambayo nimefanya mimi Barnaba featuring Alikiba, featuring Mfalme. Na hii project ilikuwa muda mrefu. Huyu anafichwa. Kwa hiyo nzuri, kwa hiyo ni kazi ya muda mrefu. Wala hatukukurupuka na tunayo furaha kuwatangaza Tanzania kwamba ile kiu ilikuwa muda mrefu, kama ambavyo sisi wenyewe wawili tulikuwa tuna kiu. Mimi nilikuwa na kiu ya kufanya kazi na Mfalme. Mfalme pia alikuwa anatamani siku moja tufanye kitu. Tumeweza kutimiza, tumepeleka kwa mashabiki. Tunaamini tumetekeleza tulichotumwa na mashabiki na wanachostahili kupata mashabiki. Huenda wanapata vitu vingi lakini sivyo vinavyostahili. Lakini hichi tunaamini wanastahili. Tumefanya kwenye kiwango bora, video iko tayari lakini inatoka kesho. Audio Cheketua imeshatoka in all platform, YouTube, Trader, Shazam, the whole digital platform you can get na unaweza ukaenjoy. Lakini hii ndio number one song kwa watu wanaopendana, watu wenye maharusi. Hata kama una mpenzi inaweza kukusababisha ukapata mpenzi.
Wengine wanaamini kumpata Alikiba kwenye collab sio jambo rahisi.
Ya, na sio rahisi, sio rahisi kwa sababu mbili, sio kama hataki. Leo pia mimi nimeweza kusikia tafsiri ambayo pia kwenye ufanyaji wa kazi zangu nimeweza kuexperience. Kwa mtu asiyemuelewa Mfalme anaweza kaiona hii tofauti kimpango wake, lakini kama anavyosema na mimi naikoti, Mfalme akikukubali amekukubali.
Mfalme.
Akikukubali amekukubali. Hajakuzimia, hajakuzimia. Na sio kwa hiyo iko kwenye maisha. Kuna vitu unavyovipenda unakuwa navyo, usivyovipenda unaachana navyo. Kwa mimi binafsi kwangu ni karama, ni bahati kupata, ameniheshimisha. Ala vizuri, lakini pia sio rahisi kumpata kwa sababu yuko busy, ana kazi nyingi, Watanzania wanamhitaji, taifa linamhitaji. Amekuwa kinara kwenye kupeperusha bendera, kazi na majukumu yanamlazimu kutokutulia, kwa kumpata kwake sio issue ndogo kikweli, lakini mpaka nimeweza kumpata, ameweza kuridhia, tumefanya. Kwangu ni kitu kizuri. Hii ni project yangu kubwa tangu nimeanza kwenye muziki na nathubutu kusema itabadilisha mambo mengi sana. Italeta sio tu kwenye ukubwa wa muziki tuliofanya, lakini italeta sura nyingine mpya kuambia watu kwamba muziki mzuri upo na unaweza ukafanywa vile vile.
Sawa, Alikiba, approaching ya Barnaba kwako ilikuwaje na ukaamini kwamba unaweza ukashiriki kwenye kazi yake?
Approaching ya Barnaba ilikuja kama kwanza kabisa ndugu yangu mwanamuziki, ni mtu ambaye namfahamu muda mrefu na mtu ambaye namkubali. Kwa hivyo haikuwa kazi, haikuwa shida sana kwa sababu nilikuwa najua kabisa tunachoenda kufanya ni muziki. Sisi kama wanamuziki tukikutana lazima tu create muziki. Basi.
Okay, Ali, mimi naamini Cheketua sio kitu kigeni kwako. Tuna ngoma ambayo ilikuwa inaitwa Cheketua.
Yeah.
Yes, ipo tayari. Labda hakuna controversy yote ambayo itakuja hapa kutokana na kutumia jina ile mara ya pili.
Hapana, hapana, kwa sababu maana ya cheketua ni kusherehesha, kuchekecha. Mimi nilikuwa nikizungumza chekecha, cheketua, lakini cheketua it means sherehesha, umeelewa? Katika lugha ya kisanaa, umeelewa? Kwa hivyo sidhani kama kuna hata hivyo akitumia Barnaba nimeshakwambia ni ndugu yangu, si nini na nini. Haina maana controversial wala kufanya ni chochote.
Elewa, Mfalme amesema Shazade na Bishaje.
Sawa, Ali. Haya. Okay, sawa Ali, mimi naamini wewe ni msanii mkubwa sana East Africa na Afrika nzima.
Elewa.
Barnaba pia vile vile. Ime take attention sana kwamba Barnaba anaoa na mshenga wake ni Ali. Ilikuwa na ulazima wote labda ya ku take attention kuposti kwamba anaoa na tusijue kinachoendelea?
Ndio creativity ambazo tunazitumia kama sisi wasanii, kwa sababu tunafanya kazi ya sanaa na sanaa inahitaji ubunifu. Na lengo lilikuwa ni zuri vile vile, na vile vile Barnaba si kwamba tu amesema hivyo, alishawaambia kwamba hii ni zawadi na kwamba sio kwamba harusi haipo, harusi ipo. Kwa hivyo la msingi ni kwamba amewapa watu wake wapenzi, tumewaimbia, na hii itayotumika ni siku ya sherehe yenyewe rasmi, na watu wataipata hii nyimbo siku ya sherehe kabisa. Kwa hivyo wasitikisike wala wasiogope. Hamna mtu ambaye atakayekutisha, wewe tuambie.
Unaoa lini bana?
Soon as possible.
Siku inayotukabili.
Sasa hapo nadhani
Ali kacheka sana eh?
hitimisho mandhari limefanyika. Sipendi kumchosha mshenga wangu kwa sababu ratiba ashaisema.
Sawa, wewe ni moja una prove unamuita Alikiba mfalme, na wako wengine ambao bado na wao wanaamini kwamba wao ni wafalme, yani hakuna mfalme kwenye Bongo Flava zaidi ya wao.
Ndio.
Wewe nitakuweka kwenye
Kila mtu anaruhusu kutafsiri anachojiona sawa. Mimi kama nikiwa mwanamuziki namuita mfalme kwa sababu iko hivyo. Kama Watanzania milioni 1, milioni 2 wanamuita mfalme, why nipinge? Lakini pia usisahau sanaa wanakuheshimisha sio watu we mwenyewe au watu wako wanaozunguka kama mama, mjomba, hapana. Ni mashabiki. Na mashabiki wa kwanza wanaanzia nyumbani au watu wako karibu. Kwa mimi kumuita mfalme sio mimi, ni mashabiki walianza kumuita mfalme na mimi ni miongoni wa watu wote muite mfalme. Kwa hiyo ni mfalme kulingana na tungo, kazi, maadili, uweredi wa muziki anaofanya ni mfalme. Na mtu mwingine pia kama anaona anaruhusa kujiita mfalme ajiite pia, hajakata, si hatujamfunga mtu mdomo usimuite mtu mfalme.
Sawa, Alikiba watu wanategemea na wewe kazi zako labda kwenye baada ya hii ya tutegemea kwako hivi karibuni.
Ndio, kutegemea kazi yangu hivi karibuni.
Ambayo
Album za watu watatu zinasubiriwa, ya Alikiba, ya Tommy pamoja na ya Keituga.
Bado.
I mean ya Abdikiba, eh? Yes, za watu watatu zinasubiriwa kutoka Kings Music. Tunataka tujue mjipangaje mzee wangu kuja kuachia mzigo wa watu watatu. Naona kama mzigo mzito sana.
Hapana. Kila mtu ana time yake na mimi sina time maalum ya kurelease nyimbo. Ni anytime na ita release nyimbo. Lakini vile vile wasanii vile vile hawatuwatangaza, hatukutangaza kuhusu album. Ni EPs ambazo watazitoa. Kwa hivyo haikuwa album, ilikuwa itakuwa ni album this year. Watu wakae tayari kwa sababu album imeshakwisha. Ni mimi tuko release kwanza sasa hivi.
Okay. Na nataka nikuulize kidogo kuhusiana na collab ya Cheketua. Hivi ilichukuaje? Yaani mlipataje? Yaani mlifeel vipi? Barnaba amekutana muda sana tangia muziki unaanza unakutana na Barnaba. Leo hii 2021 alipo kwenye muziki zaidi ya miaka 18 huko na Barnaba huko kwenye muziki long time mzee wangu.
Sana.
2021 kweli ndo usahihi gani upo kuwa na collab 2021?
Lazima ujue kwenye maisha kila kitu wakati.
Yeah.
Haijalishi kuwahi wala kufika, kila kitu wakati. Mfano mdogo tu, sisi hatukutarajia kama Mama Samia angekuja kutuongoza sasa hivi mama yetu, lakini ndo anatuongoza sasa. Nimekupa mfano ule wai. Kwa hiyo lakini kila kitu kina unaweza ukapanga hivi kaja kawa hivi kawa hivi kawa hivi. Lakini pia ukiniambia kwa nini miaka yote kwa nini sasa ndio muda wake. Yaani jibu rahisi sana.
Time huwa nasema.
Time unasema yenyewe. Na time haifosiwi.
Na ni kweli ulichokisema ni sawa sawa, lakini hii this is the right time kwa sababu leo unaweza kupanga jambo, unaweza lisiwe, lakini litatafuta time yake ya kuwa. Si umeelewa? Kama kilivyokuwa kifo. Ulivyozungumza kwamba Barnaba ameanza kuimba muda mrefu. Yes. Mimi nawajua katika ma legend ambao walianza kuimba muda mrefu, Barnaba namjua mimi vizuri sana. Kwa hivyo katika time unapozungumzia hata kifo tunaanzaga 1 mpaka miaka watu wanafika miaka mingapi? Miaka muda wake ukifika ndio mtu anakufa. Kifo kina, sio umeelewa?
Yeah, nimekuelewa.
Kwa hiyo time inaua inaongea. Ikifika time that's it.
Okay, sawa. Unaweza kumalizia na labda sadala ile ya kwetu ya Twitter.
Sababu usikie umeiongelea hapo ndani.
Sio mwandiko wangu.
Kionjo mara kidogo, hebu tupe kionjo.
Bana cheketua. Cheketua. Itikieni sasa cheketua.
ALIKIBA.
Hajapiga picha bwana.